Wingi wa neno khadim ni nini?
Kudamu
Kundi la Khuddam la Ahmadiyya lilianzishwa na nani?
ilianzishwa na Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad Khalifatul Masih wa pili.
Kundi la Khuddam la Ahmadiyya lilianzishwa lini?
Ilianzishwa tarehe 31 Januari 1938 AD.
Neno tifi au atfali maana yake nini?
Tifli maana yake ni anayewategemea wazazi na wingi wake ni atfali.
Neno khadim maana yake nini?
Mhudumu aliye tayari kuwahudumia wazazi, dini yake pamoja na taifa kwa ujumla.
Kijana wa Kiahmadiyya akiwa na umri gani ataitwa khudamu?
Bismillahi manani, ndiye muumbaji Bwana wa ardhi na mbinguni, wa usiku na mchana, jua na mwezi vindani mwa himaya ye Rabbana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Ninataka kuwapeni maelezo waungwana, malezi angalieni kizazi chenu kubana.
Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Tunamshukuru Mungu kwa kutujalia kufika katika kambi ya malezi katika tawi la Mwabuma kwa ajili ya kuulizana maswali. Na kijana hapa, kabla ya kumuuliza, naomba aanze kujitambulisha.
Kwa majina naitwa Masuri Masanja tokea tawi la Ntobo.
Khalifa wa tatu wa Saidina Ahmad alayhi salatu wasalam ni nani?
Hazrat Mirza Nasri Ahmadi radhiallahu anhu.
Khalifa wa nne wa Saidina Ahmad alayhi salam ni nani?
Hazrat Mirza Tahiri Ahmadi radhiallahu anhu.
Khalifa wa tano,
Hazrat Mirza Masrur Ahmad radhiallahu anhu.
Khalifa mtukufu Ayadaullah Taala bin Asla Aziz anaishi wapi?
Anaishi Stafford jijini London.
Lajna Imallahi maana yake ni kundi la watumishi wa Allah. Lajna Imallahi ni wakina nani?
Ni wanawake wa Kiahmadiyya wenye umri wa miaka 15 hadi mwisho wa umri wao.
Kundi la Lajna Imallahi lilianzishwa na nani?
Ilianzishwa na Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad Khalifatul Masih wa pili,
Kundi la Lajna Imallahi lilianzishwa lini?
Disemba 1922.
Nani alikuwa sadri au mwenyekiti wa kwanza wa Lajna Imallahi?
Hazrat Saidina Nusrat Jahan Begum Sahibu radhiallahu anhu.
Hazrati Saidina Nusrat Jahan Begum Sahiba radhiallahu anhu alimchagua nani kama sadri au mwenyekiti wa Lajna?
Katika kikao chake cha kwanza alimchagua Hazrat Saidina Ummi Nasri ambaye aliongoza miaka 19 iliyofuata.
Disemba 1922 Tanzimu ya Lajna Imallahi ilianzishwa. Alianzisha nani?
Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad Khalifatul Masih wa pili.
Hazrati Saida Ummi Nasri mke wa Hazrati Khalifatul Masih wa pili radhiallahu anhu alikuwa sadri Lajna, mwenyekiti ambaye aliendelea kuwa sadri kuanzia mwaka 1940 hadi mwaka 1941. Katika muda huo makatibu wakuu walikuwa wakina nani?
Wa kwanza alikuwa Hazrat Saidina Hazrat Amatul Hai Begum ambaye alikuwa ni mke wa khalifa wa pili. Wa pili alikuwa ni Hazrat Saliha Begum ambaye alikuwa ni mke wa Amiri Muhammad Isaka. Wa tatu alikuwa ni Hazrat Saidina Sara Begum ambaye alikuwa ni mke wa khalifa wa pili. Na wa mwisho alikuwa ni Hazrat Ummi Tahiri ambaye ni mke wa khalifa wa pili.
Nasrat ul Ahmadiyya ni wakina nani?
Wasichana wa Kiahmadiyya kuanzia miaka 7 hadi 15.
Neno Nasrat maana yake nini?
Msichana wa Kiahmadiyya akiwa mmoja anaitwa Nasra.
Neno Nasrat maana yake nini?
Wasaidizi.
Nasra ni nani?
Msichana wa Kiahmadia akiwa mmoja anaitwa Nasra.
Nasrati ul Ahmadiyya ni sehemu ya kundi gani?
Lajna Imaillah
Khadim ni nani?
ni kijana wa Kiahmadia kuanzia miaka 15 hadi 40.
Wingi wa neno khadim ni nini?
Kudamu
Kundi la Khuddam la Ahmadiyya lilianzishwa na nani?
ilianzishwa na Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad Khalifatul Masih wa pili.
Kundi la Khuddam la Ahmadiyya lilianzishwa lini?
Ilianzishwa tarehe 31 Januari 1938 AD.
Neno tifu au atfal maana yake nini?
Tifli maana yake ni anayewategemea wazazi na wingi wake ni atfal.
Neno khadim maana yake nini?
Mhudumu aliye tayari kuwahudumia wazazi, dini yake pamoja na taifa kwa ujumla.
Kijana wa Kiahmadiyya akiwa na umri gani ataitwa khudamu?
Kuanzia miaka 15 hadi 40.
Kuanzisha kundi la vijana watakaosaidiana katika mambo ya dini, wazo hili alileta nani?
Aleta Shehe Mahbubi Alam Khalidi.
Kundi la Khuddam la Ahmadiyya lilianzishwa mnamo 31 Januari 1938 AD. Lakini jina rasmi la Majlis Khuddam la Ahmadiyya lilipatikana lini?
Ipatikana tarehe 4 Februari 1938 AD.
Kundi la Majlis Khuddam la Ahmadiyya lilipewa jina na nani?
Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad Khalifatul Masih wa pili.
Wanachama wa kundi la Khuddam la Ahmadiyya ni wakina nani?
Ni vijana kuanzia miaka 15 hadi 40.
Je, Atfal la Ahmadiyya ni sehemu ya Khuddam la Ahmadiyya?
Ndio.
Sisi wa Ahmadiyya tunamuita mtoto tifli, maana yake ni nini?
Ni mtoto aliye na miaka 7 hadi 15.
Nani alianzisha kundi la Atfal la Ahmadiyya?
Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad Khalifatul Masih wa pili.
Kundi la Atfal la Ahmadiyya lilianzishwa lini?
Tarehe 26 Julai 1940.
Tangu mwaka 1989 hadi mwaka 1990, Hazrat Khalifatul Masih wa 4 alianzisha mpango mpya kuhusu Majlis Khuddam la Ahmadiyya. Je, ulianzishwa mpango gani?
Alianzisha sadra kwa kila nchi badala ya sadra moja dunia nzima
Lini kilianzishwa kiwango kikubwa cha Atfal la Ahmadiyya?
mnamo mwaka 1980.
Rika kubwa ya Atfal ni ipi?
Vijana kuanzia miaka 13 hadi 15.
Rika ndogo ya Atfal ni ipi?
Vijana kuanzia miaka 7 hadi 12.
Kiapo cha Atfal watoto wa miaka 7 hadi 15.
Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluhu. Naahidi ya kuwa nitakuwa tayari muda wote kuitumikia dini yangu ya Kiislamu. Nitasema ukweli, sitamsusi yeyote. Nitatekeleza nasaha za Khalifa wa pili.
Kila mara jaribuni maadili kufunzana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Sawa sawa ya tunzeni maadili mema yana fadhila na stahani, na kwa imani hufana, tuyape hayo thamani, tuyaheshimu bayana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Tuombe kwake Manani kwa swala na zaidana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Nimefika kituoni, Mola wangu Saidina, tumenasa tuwaoni, tunasue kinamna, sivyo tumo hatiani, Muokozi nani tena?
Tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo.
Kwa hiyo hicho ndicho vigezo vya kambi. Tajitahidini wasiyerekodiwa kabla mumsaidie ili ahifadhi, hasa mabinti. Wavulana wengi tu wamesharekodiwa, labda yuko mmoja wawili ndio hawajawahi kurekodiwa.
Hawezi kusahau shehe. Ni video shehe.
Video.
Kama ni video nirudi mara moja.
Wewe unaharibu wewe.
Nirudi mara moja shehe.
Wewe na walimu hapo.
Mwingine shehe.
Mwingine? Mwingine?
Ango waya na malo kubona kanda mali. Kubona kanda mali.
Shehe, tuendelea.
Ubona ngo kuna zinoruko tukatimira kana ngo kwani.
Nasikia shehe, tuanzie hapo juu kuruka chini.
Nenda, nenda, nenda. Namba moja huyu. Huyu aliyeshinda huyu.
Moja sasa mimi niende. Huyu sina
Huyu ndio namba moja anaitwa nani huyu?
Mimi mara
Huyu anaitwa nani? Unaitwa nani?
achana naye.
Abduli amepata namba moja huyu.
Umesema akimshinda buku.
Ha, ukimshinda buku.
Ila hapa.
Wazabe.
Ngoja niende.
Wazabe wanarukaga vizuri tu.
Ninaruka kwenye mamiti.
Unaona?
Nenda bana. Tuwenye
Unaenda.
Amejishinda 1000 hiyo. Umshinde upate 2000. Umshinde umpate 2000.
Pisha.
2000.
Nikijituma
2000 umshinde.
Shilingi?
2000 hapo.
Ongeza buku moja basi.
Hamna. 1000 hiyo, 2000 hiyo.
Shehe, hawa wanaogopa, mimi naanza sasa mchezo.
Twende, twende umshinde. Dakika moja, ikipita dakika moja hiyo imeisha hiyo. Dakika moja umshinde.
Nipige 50 sekunde.
Hawezi shehe, wanauoga.
Ila nyata. Ila wemane mbele. Mema.
Unaona sasa yule shehe.
Huyu mzuri huyu anapata 1000 huyu.
Unaona sasa walikuwa wanaogopa tu kule.
1000 na huyo.
Shehe, buku hilo.
Mlikuwa mnaogopa.
Hamjashinda. Hamjashinda.
Mlikuwa mnaogopa.
Afadhali huyu Yaya Dida.
Subiri wewe tukuonyeshe.
Kwa wadogo ushindi mwingine, kwa wakubwa ushindi mwingine.
Mimi natetemeka jamani.
Jamani.
Usimuone mdogo huyu shehe, unajua mwaka gani?
Huyu
Irikage. Ngoja na mimi niende.
Kabisa
Irikage.
bado bado.
Huyo pale pale.
Pale pale.
Pale pale tu, alafu mimi shehe narudia sasa.
Rudia pale.
Abduli.
Nyunzu number 1.
Abduli.
Nyunzu abuma Pontegeti.
Huyo. Mata kwa Wow!
Bado namba moja huyu huyo.
Pale pale shehe.
Hamna, yuko mbele kabisa.
Shehe. Hapa Nyunzu.
Pata eno.
Huyu hapa Mohamed sasa. Huyu hapa Omari.
Sasa nini nyuma wewe kwani
Hamna.
Ubone kwa njolo pandile na ho pandile kanyunza.
Kanyaga pale pale aliko kanyaga Abduli. Twende.
Nikanyage.
Twende, kanyaga.
sasa hapa tunacheleweshana sasa.